Sasa usianzishe biashara bila kwanza kutambua fursa ya kuanzisha hiyo biashara. Sasa utafahamu vipi fursa za kuanzisha biashara? Kwenye video hii nitakueleza taratibu nzuri za kufuata ambapo utatengeneza wewe mwenyewe fursa badala ya kungojea zijitokeze. Kwa hiyo karibu uone kitu gani tunafanya ili kuweza kutengeneza fursa. Sasa video iliyotangulia niliwaeleza kuwa unaweza ukatambua fursa kwa kuzigeuza changamoto za wateja na hivyo kuwa fursa ya wewe kuanzisha biashara. Na hizo fursa ziko 7 kama zifuatazo. Sasa video iliyotangulia niliwaeleza kuwa kuna changamoto 7 za wateja ambazo unaweza ukazitumia kutafuta au kutambua fursa za wewe kufanya biashara. Na hizo changamoto 7 ni kama zifuatazo.
Moja, eneo halina bidhaa wanazotaka wateja. Pili, eneo lina upungufu wa bidhaa wanazotaka wateja. Eneo lina bidhaa ambazo sio bora kukidhi matakwa ya wateja. Nne, eneo lina wafanyabiashara wanaotoa huduma zisizoridhisha wateja. Tano, eneo lina wafanyabiashara wanaouza bidhaa zilizopitwa na wakati. Sita, hakuna duka la intaneti linalouza bidhaa wanazopenda wateja. Saba, eneo lina wafanyabiashara ambao bei za bidhaa zao ziko juu sana.
Sasa kutokana na hizo changamoto 7 nilizoeleza, kinachofuata ni kuzigeuza hizo changamoto 7 kuwa fursa 7 za kufanya biashara. Na hizo fursa ni kama ifuatavyo.
Ya kwanza, sehemu ambazo hakuna maduka ya bidhaa wanazotaka wateja. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa maduka yanayouza bidhaa wanazotaka wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la bidhaa wanazotaka wateja. Ya pili, sehemu ambazo kuna uhaba wa maduka ya bidhaa wanazotaka wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna uhaba wa maduka ya bidhaa wanazotaka wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la kuziba upungufu wa bidhaa uliojitokeza. Fursa ya tatu ni sehemu ambapo maduka hayana bidhaa za ubora wanaotaka wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka ambayo hayana bidhaa za ubora wanazotaka wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya bidhaa wanazotaka wateja. Fursa ya nne, sehemu ambazo wafanyabiashara hawatoi huduma nzuri kwa wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la wafanyabiashara kutotoa huduma nzuri kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ambayo itatoa huduma nzuri kwa wateja. Fursa ya tano, sehemu ambayo maduka yana bidhaa zilizopitwa na wakati. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la kuwa na maduka yenye bidhaa zilizopitwa na wakati, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ambayo itakuwa na bidhaa za kisasa. Fursa ya sita ni kwenye internet. Kama kwenye internet hakuna maduka ya bidhaa wanazopenda wateja. Iwapo kwenye internet hakuna maduka yanayouza bidhaa wanazopenda wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka kwenye internet lenye bidhaa wanazopenda wateja. Fursa ya saba, sehemu ambayo maduka yana bidhaa za bei ya juu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za bidhaa ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya bidhaa za bei nafuu.
Tumefika mwisho wa video yetu ambapo leo nilikuwa nawaeleza jinsi ya kuzigeuza changamoto 7 za wateja kuwa fursa ya wewe kuanzisha biashara. Naomba uendelee kuangalia video zetu kwa kusubscribe ili uweze kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.